Leo kimefanyika kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini. Lengo kuu la kikao hicho ni kutoa maadhimio makubwa katika halmashauri ya jiji la Dodoma yanayohusu sekta ya ardhi katika jiji hili. Maadhimio hayo ni pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma pamoja na wataalamu wake waitwa katika kikao cha kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini ili kujibu tuhuma za migogoro inayoelekezwa katika ofisi yake. Kikao hicho kimefanyika katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Ngasa TV, Rami Ramsey Mshua.
Mimi niliye mbele yenu naitwa ndugu Amani Mulagizi, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini. Hivi hapa ndo tumetoka katika halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini, na katika kikao hichi tumeazimia mambo mbalimbali. Kwanza kabla ya yote, kwanza tumeazimia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali anayoongoza kwa hatua mbalimbali za kimaendeleo katika jiji letu la Dodoma kwa upande wa elimu, miundombinu na mambo mengine, upande wa afya na maeneo mengine yote amekuwa akifanya mambo mazuri sana kwa jiji letu la Dodoma. Kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini pia katika halmashauri hii tumekutana na changamoto mbalimbali, hususan changamoto zinazohusiana na ardhi, na tumeweza kwa umoja wetu tumeweza kugundua beyond responsible doubt kuna changamoto nyingi katika upande wa ardhi ambazo nazo tumejiridhisha zinasababishwa na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Kwa mfano, tuna changamoto moja pana zuio la mkuu wetu wa mkoa, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Comrade Mtaka, alitoa oda katika mgogoro uliopo katika kata ya Mkonze, na mgogoro huu alitoa zuio mkandarasi aliyepima eneo lile asilipwe pesa mpaka mgogoro huu utakapokuwa umekwisha. Lakini jambo la kusikitisha, ofisi ya mkurugenzi imeidhinisha kiasi cha shilingi milioni 57 bila kuitisha kikao chochote cha mtaa, bila kushiriki, bila utenguzi wa kauli hii kutoka kwa mkuu wa mkoa. Wameweza kulipa hiyo pesa milioni 57 na mgogoro bado uko pale pale. Tumeenda mbali zaidi, tumekuta pana mgogoro ambao upo katika kata ya Makole. Mgogoro huu upo tangu mwaka 2016-17, na huu mgogoro umeanza mkurugenzi wa jiji la Dodoma akiwa ndio mkuu wa kitengo cha ardhi. Huu mgogoro umepelekea nyumba za wananchi kuvunjwa tangu mwaka 2007 2008, na mpaka sasa miongoni mwao wengi hawajapata fidia, hawana makazi na nyumba zao zimevunjwa na maeneo yao hivi sasa hivi halmashauri ya jiji la Dodoma imeendelea kuwa inakusanya ushuru kwa kuwaweka wafanyabiashara katika maeneo hayo. Hivyo tuna na nje hapo pia katika eneo katika kata ya Mbalawala pana changamoto tumeibaini pia katika moja ya mitaa ya Mbalawala kuna eneo zaidi ya ekari 100 zimechukuliwa na halmashauri ya jiji, lakini mpaka sasa wananchi hawa hawajalipwa fidia. Hivyo kwa kauli moja, halmashauri kuu ya wilaya ya Dodoma mjini imetoa kauli na kuelekeza kamati ya siasa imuite mkurugenzi wa halmashauri ya jiji pamoja na watendaji wake wote wanaohusiana na sekta ya ardhi waje watoe majibu yaliyonyoka katika migogoro hii ambayo imeonekana. Lakini pia halmashauri kuu ya wilaya imeazimia kumpongeza mbunge wa jimbo la Dodoma mjini kwa mambo makubwa na mengi anayofanya katika jimbo hili. Kwa kweli amekuwa akifanya mambo mengi katika kada ya elimu, amekuwa akifanya mambo mengi katika kada ya miundombinu, amekuwa akikimbizana sana katika kada ya maji. Hivyo tumetoa pongeza kumpongeza. Kwa upande wa elimu amekuwa na desturi kubwa katika utaratibu aliojiwekea wa kuhakikisha kufupisha safari ya watoto kwenda kutoka nyumbani kwenda katika shule. Amekuwa akianzisha ujenzi wa madarasa ambayo maeneo mengi serikali imekuwa ikiwakuta njiani na kuweza kumalizia madarasa hayo. Na hivi sasa katika kada kwenye swala mgogoro wa michango mingi inayolalamikiwa na wananchi katika upande wa elimu juu ya masuala ya kudurufu mitihani, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ametoa fotokopi ya mashine kwa kila tarafa ya Dodoma mjini, ametoa kompyuta katika kila eneo na ametoa printer katika tarafa zote za Dodoma mjini. Hivyo mitihani yote sasa ya majaribio ya wiki, ya mwezi itakuwa inadurufiwa katika kata, na hizi fotokopi ya mashine amezikabidhi katika ofisi ya halmashauri ya jiji la Dodoma na pia kuwaomba halmashauri ya jiji la Dodoma sasa waanze kuzitunza, kuzifanyia preventive maintenance na huduma zingine ili hizi fotokopi zifanye kazi kwa mujibu wa makusudio ya mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini. Hivyo tumetoa azimio la kumpongeza Sana mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini kwa mengi anayoyafanya katika jimbo hili ni makubwa kwa kweli, tunamwombea Mungu, na pia tumelipongeza baraza letu la madiwani kwa kazi wanazozifanya katika kata zao. Hivyo tunaamini utekelezaji huu utafanyika kwa wakati. Kamati ya siasa imeshaelekezwa kumwita mkurugenzi wa jiji la Dodoma ili kuja kujibu kadhia hizi. Kwa nini wamelipa milioni 57 nje ya zuio la mkuu wa mkoa, na pia kuweza kutoa majibu katika migogoro mingine mbalimbali, kuchukua maeneo ya wananchi na kutolipa kwa wakati. Asanteni sana kwa kunisikiliza.